Watoto wako tumetembea, tumekuja mbele zako kwa imani. Tunazo shughuli zetu za uchumi ambazo ndizo zinatupa maisha ya kawaida ya binadamu hapa duniani. Lakini asubuhi ya leo tumekuja kwa sababu tunatamani utembelee shughuli zetu za uchumi na kujifunua kwetu. Na kwa sababu tumefanya ombi hili, tufunulie ya kwamba umekuwa ukizisimamia. Na kama kuna kanuni tulizivunja ukaacha kuzisimamia, leo na kuendelea, tunakuahidi tutazitunza kanuni kuu zinazofungua mibaraka ya mbingu ili kuwepo ulinzi, nawe ujifunue katika shughuli zetu za uchumi wetu. Tunatamani tangu sasa na kuendelea, maadui wa uchumi wetu tunaowafahamu, tusiowafahamu, utawaonya wasiendelee kuharibu uchumi wetu. Ile biashara ambayo watoto wako wanaifanya, ambayo kwa asili ni wewe umekuwa ukiilinda, lakini yule mwovu amekuwa akitumia njia nyingi kuingia na kuharibu, akiwahamisha wateja ili watoto wako wafilisike. Kama ulimzuia Labani na ukichaa wake asiharibu mali ya Yakobo, na ukamfunulia huyo mtu asiyefaa kwamba mali ya Yakobo ni mali yako, Bwana, wazuie wanaoharibu mali zetu. Wengine tuna biashara inayofanana na ya wengine, wamekuwa wakijaribu kuirogaroga. Kila biashara ya mtoto wako iliyorogwa na jirani ili iharibike, tangaza ya kwamba hakuna uchawi katika Israeli. Matunguli, matambiko yaliyofanyika ili kuharibu uchumi wa watu wako, nguvu zake zikomee sasa. Lakini kuna watoto wako ambao afya yao ndiyo ilikuwa sosi ya uchumi wao. Wakiwa na afya njema, kazi zao wanazozifanya zinazohitaji wao kuwepo zilikuwa zinafanyika. Hawa nao uwape afya kwa ajili ya uchumi wao. Na kuna wengine wamedhulumiwa kama Yakobo alivyokuwa amedhulumiwa na Labani. Wengine wamedhulumiwa mali zao, wamedhulumiwa viwanja vyao, wamefanywa kuwa maskini na ndugu zao na jamaa zao, wamefanywa kuwa maskini na watu wenye mali nyingi, wamevamia maeneo yao. Asubuhi ya leo, kama kuna hali kama hiyo sehemu yoyote ya watoto wako ambao wanasikia, nyosha mkono wako kurejesha mipaka mahali pake. Na si hivyo tu, ondoa vurugu katika uchumi wa watu wako. Wanapotoka hapa asubuhi ya leo, waende na furaha kamili. Wengine wamefanywa uchonganishi kazini, katika ajira zao, na kwa sababu ya uchonganishi imeshindikana kupandishwa madaraja na vyeo kama stahiki ya utumishi wao. Asubuhi ya leo, kwa sababu ya maombi haya, uchonganishi huo na madhara yake vikapotee milele, ili milango ifunguliwe katika juma hili, iwe ni sehemu ya kupokea promotion muhimu zilizozuiwa na yule mwovu na kuwekewa uzio Na yule mwovu sasa akaweke uzio wa moto kuzunguka shughuli zao zinazowapa uchumi wa kila siku katika familia zao, ili Bwana wakutukuze wewe. Kama Mungu unajifunua kwenye uchumi wa Yakobo na unakuja kwenye maono na ndoto unamuonyesha ya kwamba ni wewe, au watoto wako katika siku ya leo na kuendelea, waonyeshe njia sahihi za kupita kwa ajili ya kuboresha uchumi wa watu wako, ili wautumie pia kwa kazi yako. Kwa kuwa asubuhi hii tumeomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.